Kauli hiyo imetolewa na afisa mkuu uvuvi ndugu Mohamed Chum wakati akikabidhi nyavu zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 2 kwa wavuvi wa Uroa baada ya kudaiwa kuwa nyavu walizokuwa wakitumia awali kuchukuliwa na wavuvi wa Chwaka. Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya uvuvi ndugu Musa Abudu Jumbe, ndugu Mohamed amesema idara hiyo imeamua kufanya hivyo ili kuepusha migogoro baina ya wavuvi wa pande hizo mbili isiendelee na kuleta madhara.
Kama idara, kazi yetu kubwa ni kuona kwamba wavuvi wetu wanaendelea na shughuli zao za uvuvi na wanajiendeleza kimaisha kupitia shughuli hizi za uvuvi. Kwa hiyo tukafanya utaratibu kama idara kwa kuweza kupata vifaa vya uvuvi ambavyo leo hii tutavikabidhi hapa kwa kila kikundi ambacho kiliathiriwa ama kiliathirika kutokana na tukio lile, ili viwezeshe kuendelea shughuli zao.
Akielezea kadhia hiyo, mvuvi wa Uroa ndugu Msele Muhsin Amur amesema mitego yao ilipotea mwezi Oktoba mwaka jana, ambapo walitega nyakati za usiku na walipokwenda asubuhi hawakuikuta na kuwa na hofu ya kuchukuliwa na wavuvi wa Chwaka ambao walionekana katika maeneo hayo wakivua.
Na vile vile tunaomba wavuvi zetu, watu wanapopanga taratibu zao za uvuvi wasijaribu kuvunja taratibu, kwa sababu kama hawakupoteza mitego yetu haya yote yasingetokezea, kwa sababu mtego wetu umetupwa si wakati wa mitego waliokwenda tega wao.
Naye mvuvi wa Chwaka ndugu Hamis Ame amesema matatizo hayo hutokea kwani mvuvi anapotega nyavu wakati mwingine huwa hana uhakika wa kuwepo nyavu za wavuvi wengine.
Najua kwenye mitego na sehemu nyingine inakuwa baharini bahari chafu kidogo. Unaweza ukatega mtego wako, maana kwa mwenzake huwezi ukauona, maana unaweza ukauburura ambapo imepo bila bahala kujua. Sio kama labda ndio uende mtu makusudi vile labda akachukue kwa makusudi.
Nikiripoti Maridadi Amani wa ZBC.